Magari ya uchukuzi wa umma nchini leo yamerejelea tena kubeba abiria kama ilivyokuwa kabla ya tandavu ya corona. Baadhi ya wahudumu wa matatu sawia na abiria wamefurahia hatua ya serikali ya kuondoa masharti ya kubeba abiria wachache, huku wengine wakiendeleza shaka kuhusiana na uamuzi huu wa maambukizi ya corona. Laura Otieno anaarifu mengi.
Katika steni ya magari ya uchukuzi wa umma mjini Kisumu hii leo, abiria kwenye basi hili wakijazana tayari kwa safari ya leo, kila mmoja akivalia barakoa, ishara kuwa wapo macho kuzuia msambao wa virusi vya corona.
Nimetoka Kisumu, nataka kuenda.
Taswira sawia ikishuhudiwa mjini Kisii.
Wameruhusu watu waende kawaida ni vizuri, lakini tena ina risk katika maisha yetu ya COVID, sababu bado inaongezeka na sisi bado tunasukumana. So tungeomba hata kama ingekuwa vile na tushukishiwe, lakini afya yetu ndio iangaliwe zaidi.
Lazima uhakikishe umeweka mask vizuri, si ati unangoja polisi ndio uweke mask, tena unajipaka sanitizers.
Kulingana na Wizara ya Uchukuzi, uamuzi huu uliafikiwa baada ya kuchambua athari za kiuchumi katika sekta hiyo, huku wamiliki wa magari ya umma wakitarajiwa kuhakikisha kuwa magari yao yanasafishwa baada ya kila safari na abiria wote kupimwa joto kabla ya kuabiri gari.
Kwa hivyo ni kuomba serikali yetu hii isiwe jambo tu ya leo na kesho wabadilishe tena. Tunaomba ya kwamba vile imerudisha capacity, hii capacity iweze kuendelea bila kusema ugonjwa umeongezeka sasa tutarudisha vile ilikuwa mbeleni.
Magari yakitoka Nairobi wana fumigate kutoka Nairobi, na sisi ikifika hapa lazima tupige dawa. Tuko na watu wa kupiga dawa ndo watu waingie.
Taswira sawia pia ilishuhudiwa katika steni ya Machakos, abiria wakizingatia kanuni za kuzuia msambao wa virusi vya corona. Huku sekta ya uchukuzi ikirejelea kupakia abiria hadi upeo hii leo, Wakenya wametakiwa kuzingatia itifaki za kuzuia msambao wa virusi vya corona ili kuhakikisha usalama wao katika mchakato mzima wa kuimarisha uchumi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen, Kisumu.